Angalie maswali yaliyoandikwa kwanza. Hapa pana swali miongoni mwa maswali mengi yaliyokuja. Anasema mume ameoa siku ya Ijumaa na akadhamiria kumfuata mkewe siku ya Jumapili, ila kwa kadari ya Allah yule mume akafariki siku ya Jumamosi, na hali ya kuwa hajamaliza mahari na hajamuingilia mkewe. Je, swali la kwanza, mke huyo ipo haja amaliziwe mahari yake au yeye ndiye atarejesha mahari? Hili swali la kwanza. Swali hili nitaka mlijibu nyinyi kwa sababu mmelisoma. Sawa. Swali la pili, je, mke huyo atakaa eda na ni eda gani? Pamoja na kwamba nililitaja jambo hili kama si kwenye darasa ya jana ya juzi, lakini kwa kuwa darasa lake au jibu lake katika mlango wa eda, baada ya mlango huu kitabu al-ilai wadhihari wal-li'an, kuna kitabu al-idadi wal-istibrai, jawabu lake litakuja pale. Eda atakayokaa ni eda ya atakaa eda huyu mwanamke, na ni eda ya kufiwa. Mwanamke atakaa hata kama hajaingiliwa na yule mume, lakini atakaa eda ya kufiwa. Na swali la tatu sasa, ile la kwanza hili nitarudi pamoja na nyinyi. Je, mke huyo atarithi kwa marehemu? Jawabu, atarithi kwa sababu ni mke. Utathibiti mirathi kwa mujarradi wa nikah. Maadamu ameolewa na ndoa imepita, basi ni mke wake. Katika nikah, katika masala ya mirathi kwa njia ya nikah hakushurutishwi masala ya dukhul, kuingiliwa. Mujarradi wa kufungwa akdi, tayari amekuwa mke. Mume akifariki, mwanamke yule atakaa eda na vile vile atarithi. Wallahu a'lam. Sasa turudi katika jambo hili la mahari, sababu tulisoma sisi. Je, kama ikiwa mahari iliyotolewa ni nusu, atamaliziwa mahari yake au yeye atakiwa arudishe mahari ya watu? Anajibu pale, tulifundisha juzi hapa kwamba mahari itathibiti kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kifo na jambo la pili ni kuingiliwa. Sasa sijajua umuulizaji alikuwa wapi, maana ilikuwa ni katika maswali ambayo mimi natakiwa niwaulize nyinyi mnijibu. Tumesoma bwana. Mahari itathibiti kamili kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni kwa kifo, akifa mwanamume hata kama ni kabla dukhuli, na jambo la pili ni kwa kuingiliwa. Sawa. Swali jingine, je, talaka inatolewa moja moja? Unaweza kusema nimekuacha talaka kadhaa, kwa mfano nimekuacha talaka mbili, kisha kusema ikahesabiwa moja au ikahesabiwa idadi hiyo hiyo aliyoitaja. Sawa sawa katika sunna na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuachwa talaka moja moja, talaka ya kwanza kisha talaka nyingine, yani baada ya kuwa ushamrejea, kwa wakati mwingine ukamwacha talaka ya pili. Huo ndio utaratibu. Ama kuzitoa talaka mbili au tatu kwa mkupuo mmoja ni jambo la kizushi, ni bid'a. Na haya yalitokea katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa talaka tatu kwa tamko moja ni moja, ni tatu, afwan ni moja, isipokuwa Umar akazipitisha hizi kwa kuwatia watu adabu, akasema tatu ni tatu, na tatu, na wengine wataacha 10, nimekuacha talaka 10. Ule ni utovu wa adabu, lakini pia ni jambo la kibid'a. Yaweza pita, pana khilafu ndefu, nadhani wakati hauniruhusu kwenda na hali hiyo, lakini sawa sawa iliyo katika sunna ni kuacha kwa utaratibu talaka moja, talaka moja moja. Nasema nauliza kwa mtoto mdogo aliyeozeshwa na ikatokea yule aliyemuoa akafariki na bado mtoto yuko Na bado mtoto yule anaishi kwa wazazi wake. Je, masala ya eda inakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo, atakaa eda, ataambiwa kaa eda, atahesabiwa muda na wazazi wake. Sawa. Eda si kwamba kuna jambo maalum kubwa hilo atakuwa la, atakaa eda kwa maana hatajipamba, hatatoka ila kwa haja au dharura, na atalala mahali pale alipokuwa amekalia eda kwa wazazi wake mathalan, hakuna shida. Muda ukiisha خلاص. Sasa swali likikuja, je, kwa kuwa maswali ni mengi sana, zaidi maswali 40, mengi sana. Sasa tufupishe. Muulizaji hapa anauliza, anasema kama nimekusikia vema Sheikh, umesema moja ya mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa zamu yake ya mume Bibi Aisha kwa kuzingatia kigezo cha aliyekuwa anapendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, swali liko hapo sasa, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chetu, yafaa mume kumpenda zaidi mkewe mmoja kuzidi wengine? Hapa nitauliza swali, kwani waweza kuwapenda wake zako wote sawa? Huyo asilimia 25 na huyu 25 na huyu 25 na huyu 25, wako wanne. Waweza? Inawezekana hilo? Nani atanipa aya? Soma. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mail. Hamtaweza kufanya uadilifu wa kuwapenda yani wanawake, sawa? Kufanya ule uadilifu wa kuwapenda wanawake sawa kwa sawa, hamtaweza. Hata kama mtapupia, mtafanya pupa ya kufanya hivyo, mtajidhihirisha hivyo, lakini hamtaweza. Anasema maneno haya ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anasema basi, lakini nyinyi msimili moja kwa moja ukawa umemili kwa mwanamke mmoja tu huyo huyo mpaka watu wote wajua kwamba wewe wampenda sana huyo peke yake, yani ikawa haki za wengine zinakosekana. Isifanyike hivyo. Nasema huyu, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, nipo mubashara na mada ya talaka. Swali la leo ni upi muda wa kumrejea mke wako baada ya kumpa talaka moja, au hata ukikaa miezi mitatu, sita au mwaka ni sawa tu? Jawabu, si sawa ya kukaa miezi sita. Muda wa kuwa eda haijakwisha ndio unaruhusiwa kumrejea. Baada ya eda kuisha huwezi kumrejea, watakiwa umuoe upya mke wako. Umemtaliki, umempa talaka moja, kakaa eda, sawa, kama ni thalatha quru amekaa zikaisha. Kwa wale ambao wanapata hedhi, kama mwanamke hapati hedhi atakaa eda miezi mitatu, sawa, thalatha ashhur. Na kama ana mimba eda yake ni mpaka atakapozaa mimba yake. Sasa muda wa kuwa yuko ndani ya eda waweza kumrejea. Eda ikiisha huambiwa mrejea, bali watakiwa umuoe upya kwa mahari mapya, ndoa mpya ipite. Kwa swali la ndugu yetu Anwar Kitenge na mingine aliuliza jana tukiyajibu kwa sababu ya muda. Allah atubariki sote. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan. Fanyeni hirsi katika ilmu jamani, kuna mambo mengi